Na mimi kama diwani niliapishwa tarehe 10 mwezi wa 12 2020 tulifanya ziara kutembelea kata yetu. Katika ziara hiyo tulitembelea mitaa ifuatayo. Tulitembelea mtaa wa Mkuyuni, mtaa wa Kisiwani, mtaa wa Kichangani na mtaa wa King'ombe. Lakini ndugu zangu wananchi, baada ya kufanya ziara hiyo tulibaini changamoto mbalimbali zifuatazo zinazowakabili wananchi wetu. Changamoto ya kwanza, tulibaini kuna mgogoro wa shamba mtaa wa King'ombe wenye jumla ya hekari 155 ambao mgogoro huo umetengenezwa na mwananchi anayeitwa Shangilia ambaye amewanyang'anya wananchi wa King'ombe na halikadhalika kukosa maeneo ya kulima. Lakini changamoto ya pili, tulibaini upungufu wa shule za msingi. Eneo letu la Kisiwani lenye mitaa mitano tulibaini hakuna shule ya msingi, lakini pamoja na Mkuyuni nako hakukuwa na shule ya msingi. Lakini changamoto ya tatu, tulibaini uchakavu wa zahanati iliyoko mtaa wa King'ombe. Lakini changamoto ya nne, tulibaini kutokuwepo na miundombinu ya maji katika mitaa yetu, na mitaa iliyokuwa na upungufu wa maji ni mtaa wa Mzee Nyanya ambao ulikuwa hauna miundombinu ya maji. Lakini mtaa wa pili ulikuwa ni mtaa wa Kichangani, ulikuwa na changamoto pia maji baadhi ya maeneo. Lakini mtaa wa tatu ulikuwa ni mtaa wa Mkuyuni ambao katika sehemu kubwa hukuwa na maji. Lakini mtaa mwingine wa mwisho ulikuwa ni mtaa wa King'ombe. Pamoja na hilo, tulibaini uwepo wa upungufu wa madarasa na matundu ya choo katika sekondari ya Chanji pamoja na shule ya msingi King'ombe. Changamoto ya saba tuliyoibaini, tulibaini kuna tatizo kubwa la vivuko vya waendayo kwa miguu. Nafikiri mmetoka kusikia majibu ya mtu wa TARURA hapa. Vivuko hivyo vilikuwa, kivuko cha kwanza tulikuta kuna changamoto ya wananchi wa Kichangani ambao wanapata tatizo kuvuka kutoka Kichangani kwenda makaburini ya Kristo Mfalme ama kwenda kanisani. Aidha watoto wetu pia wanapoenda shule ya Chemchemi wakati wa mvua masika wanapata tabu sana kiasi kwamba unahatarisha pia maisha ya watoto wetu Msua, lakini pia Kisiwani kwenda mjini kuvukia usawa wa Mahakama Kuu. Lakini pamoja na hilo kuna mtaa kutoka shuleni hapa, mtaa wa Nyanya kwenda Chemchemi, lakini pia kuna Mkuyuni kwenda King'ombe na King'ombe kwenda King'ombe B. Tunaposema King'ombe kwenda King'ombe B ni kutoka mtaa wa King'ombe upande wa pili kule juu kuna mtaa unaitwa mtaa wa King'ombe B ambao uko kata ya Majengo. Lakini pia changamoto ya nane, tulibaini ubovu wa miundombinu ya barabara za mitaa yetu. Nyinyi ni mashahidi, wakati huo barabara nyingi zilikuwa zipitike sana wenzetu wale wa TASAF. Najua amepitia wakati mgumu wakati tukifanya hizi kazi za kufunga barabara, tumepata maneno mengi ya kejeli, lakini lazima tukubali kwamba umetusaidia sana. Mimi mwenyewe ni shahidi, kuna baadhi ya barabara nilikuwa sijui, lakini leo nazijua kwamba kumbe mahali fulani pana barabara. Kwa kweli imetusaidia sana katika kufungua baadhi ya barabara ambazo hata wakati mwingine hata pikipiki wala baiskeli zilikuwa hazipiti, lakini kwa sasa ukiingia kwenye mitaa yetu mingi imefunguka sana. Lakini hata zile barabara zingine ambazo zina changamoto nyingi walau zimekarabatiwa kidogo. Lakini namba 9, tulibaini upungufu wa madawati shule ya msingi King'ombe pamoja na sekondari ya Chanji. Changamoto iliyopelekea watoto wetu wengi, kwa wale ambao watoto wetu wanasoma pale sekondari ya Chanji, na niwaombe wazazi wenye watoto sekondari ya Chanji, wakati mwingine tu tunajenga utamaduni wa siku moja moja kupitia kwenye hizi shule zetu na kuona miundombinu ya namna watoto wetu wanavyokumbana nayo changamoto, ili kuona uhalisia jinsi ulivyo. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya madawati, tena shule zote mbili, sekondari ya Chanji pamoja na shule ya msingi King'ombe. Lakini namba 10, tulibaini upungufu wa vituo vya afya katika kata yetu. Kata yetu ya Msua ina zahanati moja tunayo ni King'ombe, lakini mitaa mingine iliyobaki haina zahanati. Lakini 11, tulibaini wananchi wetu wengi ambao walistahili kuingizwa ama kusajiliwa kwenye TASAF, wakati huo walikuwa hawako TASAF. Wakati mwaka 2020 Mitaa ambayo ilikuwa na walengwa wa TASAF ilikuwa ni mitaa mitano tu.